إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إخوة الإسلام، أتباع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل كما أمرنا بتقواه في القرآن الكريم. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wasia wenyewe wenye msisitizo kwamba kila mmoja katika kadhia ya kumcha Allah asiangalie watu wapoje, lakini aangalie ni vipi yeye ataenda kukutana na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kama yatakemewa maasi ambayo mmoja wetu anaona kwamba watu wote wanayafanya na akaona kwamba haipo haja ya kuacha kwa sababu wengine wanafanya, aikumbuke kauli ya Allah tabaraka wa taala anaposema, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tazumun. Allah anasema laqad ji'tumuna furada, hakika mmetujia kila mmoja peke yake, hatta thani tauamaini, mpaka yule wa pili katika mapacha ambao tunaamini na namna tunavyowaona wamefanana sana, lakini siku ya kuondoka duniani kama walivyokuja, kwa sababu hata mapacha huwa wanapishana muda wa kutoka, anatangulia mmoja na anafuatia mwingine. Fakadhalika adhahabu warujuu ila Allah. Kwa hiyo vipi dunia ilivyo na maasi fulani yanayokemewa isikushughulishe, shughulika na nafsi yako, namna gani unaiokoa, kwa sababu siku utakapofika mbele ya Allah visingizio vyote ulivyokuwa umeviweka mbele vitakuwa havipo, na utakuwa ni wewe na Mola wako, na maamrisho aliyoyaweka kwako ndiyo itakuwa kigezo cha kukuhukumu. Ndugu zangu Waislamu, imependeza tuendeleze kidogo maudhui ambayo tulikuwa nayo katika Ijumaa iliyopita, maudhui ya zinaa, tuache zinaa. Ndugu zangu Waislamu, haifichiki kwa yoyote kwamba hali ya ulimwengu kwa sasa ni mbaya, na hivyo lazima itumike lugha ya Kiislamu ya kuhimizana juu ya kuacha zinaa. Wengi wenu mmesikia sasa, ni juzi tu tarehe 3 mwezi wa 12 nchi ya Ubelgiji imerasimisha biashara ya ngono ni kazi kama kazi zingine, na mfanyakazi wa biashara hiyo atastahiki kutoka kwa mwajiri wake amkatie bima ya afya na ampe maternity leave anapotaka kwenda kujifungua, na awe anampa pesa za wakati wa likizo. Lakini kama haitoshi, na atakapokuwa hawezi kuitoa huduma hiyo, apewe kiinua mgongo. Sasa ukilisikia limetajwa Ubelgiji, kwa dunia ya zamani ni jambo lipo mbali, lakini kwa dunia ya sasa ni ishu iliyotokea katika chumba ambacho watu wanaishi. Haichukui muda, itaenea katika maeneo yote, kona zote za kile chumba, kwa sababu ndio sura ya dunia iliyokuwepo. Ni kesho tu au kesho kutwa utasikia zimeanza NGOs katika nchi zenu zikidai na wao wapewe haki hiyo.
Sasa ikiwa hali ya zinaa imefika katika kiwango hiki, ndugu zangu Waislamu, Imamu Ghazali rahmatullahi taala alayhi akitaka kutujenga kuelewa hikma ya mafundisho ya dini yetu katika makatazo mbalimbali, tunapozungumzia zinaa tunazungumzia suala la kukutana kijinsia, sawasawa ni kwa mwanamume na mwanamke au mwanamke kwa mwanamke, asihaku baina nisai zina bainahunna, au ni kwa mwanaume na mwanaume. Inaingia yote katika dhana ya zina, ingawa zinatofautiana daraja zake katika madhambi. Hili linatokana na shahawa, kwa maana tamaa ya kukutana kijinsia. Imamu Ghazali katika Rubu Muhlikati katika Ihya Ulumuddin akizungumzia mambo yanayowaangamiza watu alizungumza shahawataini, tamaa ya tendo la ndoa na tamaa ya tumbo, tamaa ya tupu na tamaa ya tumbo, shahawatul farji wa shahawatul batni. Alipoizungumzia shahawatul farji, matamanio ya tupu zetu, anasema Imamu Ghazali rahmatullahi taala alayhi, i'lam, anasema i'lam anna shahawata alwiqa'i sullitu ala alinsani lifaidataini, tambua ya kwamba hii tabia ya kutamani tendo la ndoa limewekwa kwa mwanadamu kwa faida mbili. Ihdahuma, moja ya hizo faida mbili, an yudrika ladhatahu fayaqisa bihi ladhati al-akhirah, apate kujua ladha ya hili jambo alafu apime ladha ya hilo jambo itakapofika akhera, siku ya Kiyama, katika pepo, ili awe anaendea mbio kitu ambacho kaonja ladha yake. Akasema fa inna ladhata alwiqa'i law damat lakanat aqwa ladhati alajsad, kwa sababu ladha ya tendo la ndoa kama ingekuwa inachukua muda mrefu, basi ingekuwa ndio ladha nzuri zaidi na kubwa zaidi katika ladha za kiwiliwili. Na hivyo faida ya kwanza, mwanadamu apate kujua, kwa kuonja, asikie, ajue kwamba sasa huko akhera ambako hili jambo litafanyika bila ya ukomo, na kiwango cha chini cha mtu atakayepewa wake katika pepo itakuwa ni mahurul aini 70, habari yake itakuwaje? Ili afanye bidii ya kuwatafuta mahurul aini baada ya kuonja testi yake katika maisha ya dunia. Faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, na hii faida ni ndogo sana, lakini faida ya pili akasema bakau nasli, ni kubakia kizazi cha wanadamu wa dawamul wujud, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mfumo wa kupatikana wanadamu. Hakuna mwanadamu atakayeishi toka siku ya kwanza mpaka kiyama kinafika, lakini lazima tutakuwa tunapishana, hawa wanakufa, hawa wamezaliwa, na hivyo mpaka kiyama kitukute, kiwakute wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi bada khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, aliyemwanzisha mwanadamu katika hatua ya kwanza kwa udongo, alafu baada ya hatua hiyo akabadilisha mfumo wa kupatikana wanadamu ni kutokana na maji dhalili ambayo yanapatikana kutoka kwa baba na kutoka kwa mama, na hivyo kuweza kumtengeneza mwanadamu. Kwa faida ya pili ni kubakia jinsi ya wanadamu. Imam Ghazali akasema walakin fihima min al-athar, lakini ndani ya majambo haya kuna athari kubwa katika kuitikia matamanio haya, kuna madhara makubwa sana ambayo yamewekwa, na kwa sura hiyo hili jambo likawekewa udhibiti maalumu wa sheria, na hivyo hatakiwi mtu kuzaa kwa mujibu wa Uislamu ila baada ya kuoa, na hata atakapooa ataoa kwa kiwango maalum, kwa sababu ndani ya tamaa hii kunapatikana, anasema Imam Ghazali, Fasadu dunia wal akhira, dunia ya watu inaharibika na akhera ya watu inaharibika. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza akasema katika kuonesha ubaya wa zinaa, alisema azina yurithu lfaqra wa yankusu lumr, zinaa inaleta ulofa na inapunguza umri wa watu. Na hivyo ule ufakiri unaoletwa na zinaa, na hali ya kuwa maisha yetu kila siku ni mbio za kuukimbia ufakiri, alafu wakati huo tunaingia katika zinaa, maana yake hata hatujui tunachokitafuta wala tunachotakiwa kukikimbia ili kupata kile tunachokitafuta. Lakini Imamu Shafi rahmatullahi taala alayhi aliwahi kusema thalathun muhlikatul anam, mambo matatu yenye kuangamiza watu. Akasema dawamu mudamatin wa dawamu watiin, ni kudumu na ulevi na kudumu kufanya wingi wa tendo la ndoa. Wa idkhalu taami ala taam, na kuingiza chakula tumboni kabla ya mmeng'enyo wa chakula kilichokwisha tangulia mwanzo. Utaona namna ambavyo hili jambo kwa mujibu wa dini yetu limewekewa utaratibu maalum wa kupatikana kwake, ili zile faida mbili zipatikane kwa kiasi chake, kwa kadiri ya haja ambayo imewekwa. Sasa mwanadamu akitoka katika mipaka hiyo akaanza kulihitaji na kulifanya nje ya mipaka iliyowekwa, madhara yake ni mithili ya yale tuliyozungumza. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna a'mala ummati tu'radu fi kulli yawmil jumua, hakika matendo ya umma wangu yanahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ya Ijumaa. Kwa maana kila Ijumaa inapofika ni siku ya kuhudhurishwa matendo yetu ya mzunguko wa wiki, yanahudhurisha kwa Mwenyezi Mungu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ashaddu ghadabillahi ala zunati, lakini ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyatazama matendo ya waja wake huwa inakuwa kali sana kwa wazinifu. Kwa maana ya kwamba wale ambao amali zao zinarufaishwa na akakuta katika matendo waliofanya katika wiki yao ni zinaa, Allah anakuwa na ghadhabu nao sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikughadhibikia wewe, utafarijiwa na nani? Na huyo atakayekufariji atakufariji wapi na atakupeleka wapi? Allah peke yake ndiyo kutakiwa radhi zake. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa zinaa imekwisha fahamika na ubaya wake, ubaya wa ujumla wa zinaa, tatanabahisha kiasi kidogo darajatu zina, daraja utofauti wa ngazi za zinaa katika ukubwa wa madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, katika dhambi za zinaa, dhambi ya zinaa au zinaa iliyoshinda zinaa nyingine kwa uzito, zina almaharim, ni mtu kuzini na maharimu yake. Katika madhara ambayo yanamkuta azani, alizungumza al-Imam Ibn al-Qayyim, azina yujri uzani ala qati'ati rahim wa uquqi alwalidain wa kad yasta'inu alayhi bisihr. Zinaa inampa mtu ujasiri wa kukata udugu, dhambi kubwa. Wa uquqi alwalidaini, lakini zinaa inamtia mtu ujasiri wa kuwaasi wazazi wake wawili. Mtu aliyeathirika mwenye uraibu na zinaa atagombana na wazazi wake, wazazi wake watazungumza, watasema, watatema mate chini na watachoka wao kusema, haachi. Kitendo cha kuwa ana uraibu na zinaa hawezi kuwasikiliza wazazi wake katika hilo. Lakini zinaa inapeleka watu vile vile katika katiatu rahim, kukata udugu. Mchukulie mfano mtu ambaye amemzini mtoto wa dada yake, manake kazini na mjomba wake, anawezaje kudumisha uhusiano wa kifamilia baina yeye na dada yake? Lakini chukulia mtu ambaye amekuja shangazi wa mkewe nyumbani kwake, naye akazini naye, udugu wa hawa watu wawili unawezaje kudumu? Katika madhara haya, zinaa ya kuzini na maharimu ni zinaa yenye madhara makubwa sana. Na leo sisi tuliokuwepo hapa tunasikiliza hutuba hii, kabla hatujafa, Sidhani kama hakuna ambaye amewahi kusikia kwamba kuna mtu anazini na binti yake, lakini kuna mtu anazini na mama yake. Lakini kama haitoshi, na wakati mwingine mtu anaamua anatumia pombe, anajifanya alikuwa kalewa, ili mradi apate wepesi wa kufanya hilo jambo. Zinaa ya kuzini na maharimu yake mtu. Na wengine leo wamefika mbali, wanayafanya hayo kwa sababu ya fikira mbovu na za uongo walizopewa na hao mafundi wao kwamba wanaweza kupata pesa nyingi kama watakuwa wanafanya jambo hilo. Katika madhambi, ukubwa wa dhambi ya zinaa, azina bil maharim. Lakini zinaa nyingine inayofuatia katika madhara, azina bimraati rajulin, ni kuzini na mke wa mtu. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua na sote huwa tunasikia lugha hizo. Wenyewe wazinifu wanasema mke wa mtu ndiyo safi, hana gharama, mumewe anahudumia, wewe unatumia. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema azani bihalilati jarihi, mtu atakayezini na mke wa jirani yake, la yandhuru Allahu ilaihi yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomtazama mtu huyo, wala yuzakihi, wala hatomtakasa kwa matendo mazuri aliyonayo. Yani kama kuna vitendo vizuri alivifanya, lakini ana kesi ya kumzini mke wa mtu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa namna hiyo Allah hatomtakasa kwa vitendo vyema alivyonavyo. Wayakulu lahu, na Allah atamwambia udkhuli nara ma'ad dakhilin. Lugha ambayo Allah atamwambia mke wa Nuh na mke wa Lut ndiyo lugha atamwambia mzinifu ambaye alikuwa yeye akiwazini wake za watu. Sasa kuna mwingine anazini na mke wa mtu, alafu mtu mwenyewe ni Muislamu, alafu jirani yake, alafu ana udugu naye. Kwa amevunja haki ya Uislamu, amevunja haki ya udugu na amevunja haki ya ujirani. Hizo zote ni dhambi zimemkusanyikia, na Allah tabaraka wa taala ana ghadhabu kubwa na mtu mwenye kufanya dhambi hizi. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, ma min dhanbin ba'da shirk a'zama inda Allahi min nutfatin wadaaha rajulun fi rahimin la yahillu lah, hakuna dhambi baada ya dhambi ya shirki. Kama tulivyoona kwamba mtiririko wa madhambi makubwa umeanza na dhambi ya shirki, ikafuatia dhambi ya mauaji, na nafasi ya tatu ikachukua dhambi ya zinaa. Hapa katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hatari ya zinaa ameitaja kana kwamba ni dhambi inayochukua nafasi ya pili. Ma min dhanbin a'zama baada shirki a'zama inda Allahi, hakuna dhambi ambayo ni kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala baada shirki, baada ya shirki ya kumshirikisha Allah. Anasema min nutfatin wadaaha rajulun fi rahmin la yahillu lah, kuliko nutfa, maji ya uzazi ambayo mtu kayatia katika tumbo lisilokuwa halali yeye kutia maji yale. Ndugu zangu Waislamu, kila anayezini ni mtu anayetia maji yake mahala ambapo hana uhalali napo. Na Bwana Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, hakuna dhambi baada ya dhambi ya shirki ambayo ni kubwa kama dhambi ya kutia maji yako ya uzazi katika tumbo la mwanamke ambaye si halali yako. Na hapa ndugu zangu Waislamu, nikuombeni nizungumze kitu kidogo. Katika maendeleo ya teknolojia na matibabu katika kutafuta namna ya kutatua changamoto za watu, dunia imeendelea sana alhamdulillah. Na kwetu hapa nadhani kiasi kama miezi mitatu iliyopita imezinduliwa huduma hiyo katika hospitali ya Muhimbili, huduma ya tiflul anabib, watoto wa vichupa. Watoto wa vichupa, ndugu zangu Waislamu, Teknolojia imefika huko katika kuwasaidia wakina mama ambao wasiopata watoto, na msingi ni wanawake wa namna mbili: yule ambaye kanatu falub la yasmahu bisaili lmanawi ila alwusuli ila albuwaida, ni yule ambaye changamoto alionayo ni changamoto ya mirija yake ya uzazi, kanatu falub ambao kwa Kiingereza wanaita fallopian tube, ina hairuhusu kimiminika cha mwanaume kuweza kwenda mpaka kukuta mayai, lakini hana tatizo lingine zaidi ya hilo. Kwa hiyo kupata mtoto kwake imekuwa vigumu. Na mwingine ni yule ambaye ule mfuko wake wa uzazi, kwa maana ya mji wa mimba, hauruhusu kubeba mimba mpaka ikakua na ikazaliwa, kwa maana ya kwamba mimba itatunga, lakini baada ya muda fulani itatoka. Watu hawa namna ya kuwasaidia, teknolojia imefika kwamba yule mwanamke litavunwa yai lake kwa sababu halina tatizo, litahifadhiwa kimaabara na litachanganywa na asailul manawi na manii katika namna ya kimaabara ambayo itafanya baadaye zitakuwa zimeungana, na baada ya muda fulani maalum, kwa yule ambaye changamoto yake ni ya mirija, maana yake mji wake wa mimba unaweza kubeba mimba vizuri, anaingiziwa na mimba inakuwa mpaka anajifungua. Lakini yule ambaye ana tatizo la mfuko, ule mfuko wenyewe wa uzazi, kwa maana mji wa mimba, haiwezi kutunga mimba pale, ingawa anaweza kutungisha, lakini haiwezi kuishi pale. Naye vile vile litavunwa yai lake kama ambavyo yatavunwa manii kutoka kwa mwanaume na yatachanganywa kimaabara, na baada ya kuwa yamekwisha shikamana kwa namna ambavyo kimaabara wamejiridhisha na kwa mujibu walivyoweka taratibu, atatafuta mwanamke ambaye ameridhia kuibeba ile mimba, na yule aliyeridhia kuibeba ile mimba kwa ajili ya mwenzie ambaye mji wa kubebea mimba hana au anao lakini hauwezi kubeba mimba, huyu atatiliwa zile nutufa zilizokwisha changanywa na yai la yule aliyevunwa yai lake, na hivyo yeye atakuwa ndio mlezi wa ile mimba, itakulia tumboni kwake, na yeye ndio ataenda maternity leave kwa ajili ya kwenda kujifungua. Sasa hapa, ndugu zangu Waislamu, na madaktari siku ile ya uzinduzi, kama kumbukumbu yangu haitokuwa vibaya, waliashiria kwamba wana uwezo wa kutunza zile mbegu au yale mayai, wana uwezo wa kuyatunza kwa muda wa miaka 30. Yaani kama kuna mtu leo hajisikii kuwa na mtoto na anahofia kipindi hicho atakapohitaji kuwa na mtoto huenda atakuwa amekwisha koma tena hawezi kuzaa. Sasa anaamua anavuna kabisa mbegu na anaziweka pale kwenye benki ya kutunzia mbegu. Sasa hapa, ndugu zangu Waislamu, jambo moja la hatari sana ambalo tunatakiwa tulifahamu kwamba hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min dhanbin baada shirki, baada ya shirki hakuna dhambi a'dhama inda Allah, ambayo ni kubwa mbele ya Allah, min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu la, kuliko nutfa, maji ya uzazi ambayo mwanaume kaenda kuyatia katika tumbo ambalo si halali yake. Panahitaji msaada wa kisheria. Uislamu hauna ugomvi na maendeleo ya teknolojia, lakini wala budda likulli qadiyatin an yuda tahta majahili lfahsi alshar'i, lazima kila jambo liingizwe katika darubini za utafiti na mtazamo wa kisheria, ili lihukumiwe la halali kuwa la halali na la haramu lihukumiwe uharamu wake, kwa sababu yule mtoto ambaye tumbo lililotumika kumbeba sio tumbo lililotoa mbegu, kutakuja utata, kwa sababu baada ya kuzaliwa kwake kuna hukumu za uzazi na kuna hukumu za mirathi. Mama yake huyu ni yupi? Ni yule aliyetoa yai ambaye zikipimwa DNA zinasoma kule. Lakini Qur'ani ilipomzungumzia mama, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama yake kamchukua ujauzito tabu juu ya tabu, aliyetapika na kukaa na kifuu muda wote akitemea mate ni huyu ambaye alitiliwa zile mbegu na kubeba ile mimba. Lakini je, kama atakayewekewa atakuwa ni shangazi wa huyu mwanaume, hukumu ya sheria inasemaje? Lazima Waislamu kabla ya kuenda kuchukua ile huduma tuache ile tabia ya kufanya mambo alafu tunaenda kuwauliza mashehe, lakini tuwaulize kwanza kabla ya kwenda kufanya.
Lakini jambo la pili, lazima mtu ajiridhishe kwamba ule utunzaji wa yale mayai pamoja na zile mbegu za wanaume utakuwa una umakini kiasi gani, kiasi kwamba hayatochukuliwa manii ya mtu yoyote tu akachanganyiwa. Mtu si anataka mtoto, basi kimbegu kishapatikana, mche huo, tafuta mahala pa kupandikiza, atapata mtoto. Lazima bado iwe mbegu ile inayochukuliwa na yale manii yanayochukuliwa yote yawe ni baina ya watu ambao wana mfungamano unaokubalika na sheria, bimaana ni yakuna baina zauji wa zauja, iwe baina ya mtu na mkewe na wala si vinginevyo. Sasa hili nalo ni jambo ambalo litavuruga nasabu, litapoteza nasabu za watu kama watu wataliendea bila ya kuzingatia nidhamu ya sheria. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min dhanbin a'dhama ba'da shirki a'dhama inda Allahi, hakuna dhambi baada ya shirki ambayo ni kubwa sana mbele ya Allah, min nutfatin wadaaha rajulun fi rahimin la yahillu la, kuliko maji ya uzazi ambayo mwanaume kayatia katika tumbo la mke ambaye si halali wake wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, madhara ya zinaa ni mapana. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kufahamu vyema sheria yake aliyotuwekea na tuishi kwa ajili ya usalama wa maisha yetu leo duniani na kesho akhera. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi muhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha lakum wa lakum wa lisal muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Usikum ibadallahi wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla kama amarana bitaqwahu fil Qur'anil karim. Na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, mathalu alladhi yajlisu ala firashi almaghibati, mathalu alladhi yajlisu ala firashi almaghibati, mathalu alladhi tanhashuhu alasawidu yawm alqiyama. Siku ya Kiyama kuna mandhari itaonekana. Hiyo mandhari tuanze kuijua leo. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye anakaa kwenye kitanda cha mwanamke ambaye mumewe hayupo, amesafiri. Wazinifu wanajua wenyewe. Atapiga simu atauliza, vipi huyo fala yupo? Mbea hayupo. Mwenye mkewe anaitwa fala, na huyo mjanja anapata nafasi anakuja, bado yuko pale pale. Azina bihalilati rajulin, kuzini na mke wa mtu dhambi kubwa. Dhambi ya uzinifu ni kubwa, inazidi ukubwa wake akizini mtu na maharimu yake. Inazidi dhambi ile ukubwa wake mtu akizini na mke wa mtu. Inazidi dhambi ile mtu akizini na maharimu wa jirani yake. Binti wa jirani yako wewe ilifaa ndio uwe mlinzi wa kumtazama, umsaidie jirani yako kumlinda mwanaye, ndio unamchukua unaenda kumzini, unamharibia mwenzio mtoto wake. Akasema mathalu alladhi yajlisu ala firashi almaghiba, hali halisi ya mtu anayekaa kwenye kitanda cha mwanamke ambaye mumewe kasafiri. Na hapa pana nukta. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomzungumzia mtu ambaye we unasafiri, kwa ukaribu ulionao kwake umemwamini, mwambie bwana, utakuwa niangalia familia yangu, inaweza ikatokea dharura yoyote, alafu akabaki na akageuka kuwa mume kwenye familia hiyo. Huyu mtu siku ya Kiyama, huyu aliyechukuliwa mkewe ataambiwa muhuni wako huyu hapa, chukua katika amali zake kiasi unachotaka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, nyie mnasemaje? Mnaona huyo mtu anaweza kumbakishia hata sadaka ya 100 aliyotoa msikitini? Hawezi kumbakishia hata komba, maana yake yule mtu anaenda motoni. Sasa aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu sura yake mathalu alladhi tanhashuhu alasawidu yawma alqiyama, Ukitaka kujua picha yake itakuwaje, ni mtu ambaye siku ya Kiyama atakuwa akinyofolewa nyama na majoka makubwa. Alasaidu idhamul hayat, ni majoka makubwa ndio atakaokuwa akimnyofoa nyama na kumtia sumu, sumu ambayo inaporomosha nyama zake kwa ukali. Ndio adhabu atakao. Ukionekana hivyo siku ya Kiyama wajulikana wewe ulikuwa unasubiri mtu akisafiri na yeye anaenda kuweka hema lake pale kwenye familia ya mtu ambaye amesafiri na anageuka kuwa mume ambaye sio rasmi. Ndugu zangu Waislamu, dhambi ya zinaa ina matatizo makubwa. Dhambi ya zinaa inasababisha mauaji. Piteni katika vituo vya polisi mkaangalie matukio ya watu wamechomwa na visu kwa sababu ya zinaa. Wote wanamgombea mwanamke na wala hakuna mwenye ambaye ni halali yake. Wote wazinifu watupu na wametiana visu. Matukio yapo hadharani, yapo kila siku mnayasikia, lakini ni nini ambacho Muislamu anazingatia? Ayuha zani bihalila tijarika taqillah, ewe mzinifu unayemzini mke wa jirani yako muogope Allah. Ayuha zani bitaliba, ewe mwalimu, ewe kijana unayemzini binti wa watu, kapelekwa shule asome, ajitambue, kesho aje awe mama bora, akikaa nyumbani anawalea watoto wake ana ilmu. Unamkatishia masomo yake, unaenda kumzini. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha mudir, wewe meneja, bosi, uko ofisini kwako, anakuja mtu na application, binti wa watu anakuja kuomba kazi, qualification anazo, ana sifa za kuweza kufanya kazi katika kampuni yako, katika idara yako. Unamwambia unakuja kuomba kazi hali ya kuwa umevaa nguo, unamuuliza hivyo, unataka nguo zake uzitoe kwanza ndio apate kazi. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa muhadhiri wa chuo unamfelisha binti kwa sababu amekunyima nafasi ya kumzini. Mzazi wake kauza ng'ombe, mzazi wake kauza shamba, mzazi wake kauza mavuno yote, hata debe moja la mahindi hakubaki nalo. Mtoto wake anamalizia semista ya mwisho, muhadhiri, kwa sababu yeye ndio anasahihisha mtihani na kumpasisha, kwa kuwa huyu kanigomea nitamfelisha, na anamwambia nitakufelisha. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kwa tabia hiyo ya uzinifu, huyu mtu atatupitishia wataalamu wasiokuwa na sifa, kwa sababu tu wamemkubalia ombi lake. Kwa tutapata watu wana mavyeti makubwa makubwa, lakini maboksi hamna kitu, kwa sababu tu aliweza kutoa hongo iliyotakiwa na nani? Na mhadhiri wake profesa. Profesa gani unaiharibu watoto wa watu? Wasomaji wengine wa vyuo ni wake za watu, unawakatishia, unawavurugia nidhamu ya maisha. Kanijia binti mmoja, shekhe wangu, ni mke wa mtu, sasa ana watoto wanne. Amefanya mtihani, anasema kila vile nilivyofundishwa ndivyo nilivyojibu mtihani. Matokeo yanakuja amefeli. Vile alivyofundishwa ndivyo alivyojibu, lakini imetoka zero. Nilivyomtazama nikajua tu huyu kuna rushwa ambayo alitakiwa hakutoa. Hii ndiyo hali ambazo zinadhihirika, ndugu zangu Waislamu, katika maisha ya watu wazinifu, wanatudhuru sana. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kusimama vyema katika nafasi tulizopewa, tulinde karama ya kina mama na akina mama walinde karama zao. Daktari anakuja mtu na mkewe, hiyo shida wa kumhoji mkewe mume akiwa hayupo, shida ya aina gani? Ustazi, tusubiri nje kwenye benchi kule. Kwani mimi nikiingia na mke wangu ukamhoji tuko wote, tatizo nini? Mtu anatumia fursa, anatengeneza mazingira, anajichimbia. Mmewahi kusikia wenyewe katika mitandao, mtu ni daktari, sijui ilikuwa nchi gani, mtu ni daktari kambaka mwanamke aliyekuja kujifungua. Kama akaweza kumbaka mtu aliyekuja kujifungua, unajua hali ya mama mjamzito na yuko katika uchungu wa kujifungua, lakini daktari kashindwa, kamdhalilisha. Alafu sote tuliokuwepo hapa, wengi wetu, hata tukisema wale wenye umri wa kuanzia umri wangu kwenda juu, kama mimi na umri mdogo, akthari yetu tumezalishwa, waliowasaidia mama zetu ni wakunga tu wa jadi, na hawa watu wa jadi hakukuwa na mkunga mwanaume. Leo maendeleo yamekuja, kwani inashindikanaje wahudumu wa kina mama kwenye huduma hiyo wakawa ni wanawake wenzao?
Yaani kilichokuwa kigeni sasa hivi ni kipi mpaka lazima daktari mwanaume ndio akahudumia kina mama kwenye hilo? Misingi ya hijabu imekiukwa, na Allah aliweka misingi ya hijabu, akaweka misingi ya watu wasikae faragha, mume na mwanaume na mwanamke ambao si maharimu, kwa ajili ya kutusaidia kwenye ushawishi wa zinaa. Hakuna bouncer, utavutika tu. Kubali kujifanya huna imani ya kutosha, ukae mbali, usijifanye umeamini sana ukakaa karibu, utachotwa. Sasa haya yote yanatokea ndugu zangu Waislamu kwa sababu misingi aliyotuwekea Mwenyezi Mungu, adhamanatul wiqaiya, dhamana za kinga, ambazo kuna dhamana za kinga na kuna dhamana tiba. Dhamana tiba ni ndoa, na Uislamu kwenye kuweka dhamana hii ukafanya ndoa ni kitu chepesi, ugumu tumetia sisi. Hizi ndio dhamana ambazo ufafanuzi wake ni mrefu. Tutosheke na haya ambayo tumeweza kujikumbusha katika hutuba ya leo, lakini kila mmoja amuogope Allah katika nafasi yake, asitumie nafasi yake kumdhalilisha mtu, asitumie nafasi yake akatoka mama anaenda kuomba kazi, akatoka binti anaenda kuomba nafasi ya kazi, akiwa mwenyewe kichwani kwake ametengeneza saikolojia ya kupeleka mbele zinaa kama ndio kichocheo cha kukubaliwa kazi. Asifanye hivyo mwanamke na asifanye hivyo mwanaume anayempokea huyo anayekuja kuomba kazi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuafikishe kukoma na kukemeka na yale ambayo ametukemea nayo, na tusimame vyema katika maadili, tuifundishe dunia kwamba atuhuru mumkinun, usafi unawezekana, tukaishi mtu akatosheka na ahali yake, kama ni mmoja, ni wawili, ni watatu, ni wanne, atatosheka nao, atapata tiba ya tatizo linalomsumbua na ataweza kusalimika na dhambi hii kubwa. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atukubali sote. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil amin. Allahumma ij'al barik min Abu Bakr as-Siddiq wa min sayyidina Umar bin al-Khattab wa min sayyidina Uthman bin Affan wa min sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat kama la innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat ya kafi al muhimmat برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.